Huyu mzee aliyekelewa kesi ya kurape huyu. Simama. Mzee huyu ako na miaka ngapi?
71.
71 years.
Yeah.
Amekaa na mimi
Kutoka 2021.
2021. Kuja mzee. Simama hapo. Unatokaga wapi? Eh?
Huwa nafanya kazi Kibera, naishi Kibera, natoka Kwetu ni Kangundo.
Kibera. Ulitoka Kangundo?
Yeah.
Alitoka juu ya kesi. Aliekelewa akasingiziwa kazini amerape. Haki na mnajua watu wanaekeleaga. Wangapi wanajua watu wekelewa? Mimi I know. I know. Muangalie huyu mzee, kuja simama hapa mzee wangu. Miaka 71. 71 of age. Ako na kesi. Leta hiyo pesa nibariki huyu mzee na kitu kidogo. Mzee, hauna hata pesa. Alifutwa kazi. Alifutwa kazi. Ulikuwa unafanya kazi ya pesa ngapi?
Ya 35,000.
Ukafanyikaje?
Si wakati ile kesi ilianza nilisimamishwa.
Na sasa unakula nini?
Napewa 1,000 kazini au mbili.
Unapewa na nani?
Na wenye kazi.
Anakupeaga 1,000.
Na marafiki pia.
Sawa. Sasa hii 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Yes. Yes.
Enda ukule hiyo, ukimaliza uniambie.
Yes, asante.
Wow, Mungu akubariki. Mzee, kuna siku nilipea pesa. Ulilipa pesa ngapi?
Ni wakati nilikuja na Mimi.
Ulilipa pesa ngapi? Kuna siku shainipea pesa hivi.
Nilijua ni Sadaka ya 20,000 pamoja nilikuja na familia yangu.
Ngapi? Haya, kuja, kuja, haya kuja nikuongeze. Huyu mzee kuna siku ashawahi nipatia 20,000 wakati alikuwa na kazi. 20,000. 1 2 3 4 5.
Yes. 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 Yes.
Sasa sita haitafika 20 kama ile yako. Haya, asante. Pigia Yesu makofi mazuri. Umesahau barabara. Oh, nataka Kai amechukua bahasha.
Jana alifagia kanisa yote.
Jana alifagia kanisa Peke yake.
Peke yake. Na akalala hapa.
Jana alilala hapa na alifagia kanisa mzima. Huyu mzee ninamjua. I know this mzee. That's why nakwambia wale watu wanapata shida kwa hii kanisa. Huyu mzee kuna siku alilipa 20,000 wakati alikuwa na kazi. Alitumia 20,000. Mlikuwa naye Morning Glory asubuhi. Yeah. Kuna siku alilipa 20,000. Aliekelewa amerep na miaka 72. Analiaga kila siku akisema pastor nitafungwa. Sasa akifungwa atatoka ndani akiwa hai. Mungu amfungulie mlango asifungwe. Wachani niwaambie. Sometimes watu wanasema hizi kanisa zetu ni za uongo. Lakini you don't know how much huanga tunapea watu hope ya kuishi duniani. We try. Tunang'ang'anaga sana ku make sure huyo mtu ameinuka na amekuwa mtu tena. Sasa mtu kama huyo mzee na uzee wake miaka 73 anatembea hivi amekuja kutafuta Kanyari. Huyo atasoma hata TikTok kweli? Huyo atasoma yenye inasema Kanyari ni wa uongo? Hata hana time ya kusoma. Kuna shida.